Bana, hali
Mambo safi, tunashukuru Mungu, mji umetulia, hamasa ni kubwa mpaka sasa tiketi zinauzika, alhamdulillah rabbil alamin.
furaha ni kubwa.
Ni vizuri sana kudili na watu hali ya chini, 3,000 tu, 3,000 kaka, 3,000 tu.
Tiketi 3,000. Sawa, Issa, Kariakoo imenyamaza, Simba mmetawala Kariakoo sasa hivi. Nataka kufahamu furaha yako kuelekea mchezo dhidi ya Raja Casablanca.
Kwanza nashukuru sana Kariakoo imenilea, imeniheshimisha na nimekuwa nikiwa na jambo langu lolote Kariakoo wanakubali. Na sisi kama wana Simba tunahakikisha tumeanzia Kariakoo ndo nyumbani, na ukweli ni kwamba bonge la gemu, bonge la mpira, bonge la magoli, na Raja waulize wenzao. Raja waulize wenzao tulichowafanya.
Wanasema nao wameiga hii.
Simba ina wazee, Simba ina wachezaji, Simba ina watu, Simba ina IQ ya mbali, kuanza vitu watu wakaiga. So ajabu, so leo sawa. Hawa mabwana walisema kispika wala miogo, sio sisi, ni wenyewe. Na sisi ili upate mafanikio kwenye maisha yako, thamini sana mtu aliye chini. Hata wewe Mpenja, heshima yako umepata kwa watu walio chini. Kuwahoji watu walio chini ndio kupeleka juu. Kwa sisi watu 3,000 tuna heshima sana sana. Maana Samia rais wetu wa Tanzania ameguswa na hili jambo, amesema bao moja milioni 5. Rais wangu wa nchi, ni kuombe na kuombe rais wangu wa nchi, sisi hapa ni klabu bingwa, Yanga ni shirikisho.
Msiwe sawa.
Rais wa Tanzania una mahaba sana, tunakupenda sana, tunakuomba, Yanga ni shirikisho, Simba ni klabu bingwa, hatuwezi kuwa sawa la saba na chuo. Namna gani bana? Namna gani bana?
Sijapenda.
Sijapenda mimi mambo haya bana. Rais akosei, lakini rais akosei. Lakini sijapenda. Rais yuko sawa.
Sawa. Raja Casablanca wametua leo kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Wako tayari kuwavaa Simba na wanasema mchezo huu wanakwenda kuchukua alama 3 Issa.
Niwasaidie na mtu mmoja ambaye kazi yake ule mpira anautia kofi, afu anasogea.
Nani huyo?
Anautia kofi anasogea. Sako ametia nywele, ameunguza nywele hapa.
Anafanyaje?
Kofi anasogea. Anasogea. Afu na mtu mmoja anachukua mpira kama kazaliwa nao, sawa? Anapaka mafuta ule mpira, anaamua yeye ule mpira aupeleke mbele au nyuma. Tena hata akiona anaangalia huku, mpira anaupiga huku, na angalii Chama.
Kama hataki anataka.
Hataki vile. Na mtu mmoja awe kaumia, awe mzima, timu ielemewe, timu ishinde, yeye anajua. Saido. Timu ishinde, timu ifungwe, timu ielemewe, timu yeye anajua, yeye anajua. Saido, Alhaji Ustazi, Maalim, Sheikh Maalim Saido. Saido baba. Saido. Saido. Na mtu mmoja kabla hajapokea pasi, anakwambia very good. No, anapokea mpira ule.
Nani huyo?
Beki ya kushoto. Beki ya kushoto ya Simba Tanzania, mdogo mdogo Shabalala anakwambia. Na mtu mmoja ni mtaratibu mpole, kama hataki kumbe anataka. Fili. Na mtu mmoja kama anapiga huku kumbe anapiga huku. Baleke kama anakwenda huku anaenda huku. Mimi na watu wewe, mimi na watu wewe. Na wachezaji, na washabiki, na rangi nzuri ya timu. Wenzetu je? Waulize wana nini?
Mimi sijui.
Wana nini?
Sijui.
Wana nini? Kesho wakae vizuri, Jumamosi waangalie game vizuri, wajifunze kupitia sisi. Wajifunze sana. Semaji wetu amekuwa ni mtu wa idea nyingi sana. Kukaa hivi lodi watu wana furaha zao. Kuwaona watu kama hivi wamekaa hivi ni adimu sana. Na watu ambao wana mahaba na timu, watu wa hali ya chini bro. Razi asile aende uwanjani. Tunawapenda sana, tunawaheshimu sana. Watusamee sisi kwa makosa yetu, lakini bila wenyewe Simba haiwezi kuwa hapa. Tunawapenda sana.
Sawa Issa, matamanio ya wanamichezo Tanzania ni kuona timu zao zikifika mbali. Simba imekuwa na historia hiyo msimu baada ya msimu. Natamani kusikia kutoka kwako, msimu huu natamani timu yako ifike wapi kwenye ligi ya mabingwa Afrika?
Kwanza msimu huu za ndani kabisa nachukua ndoo za ndani.
Za ndani.
Klabu bingwa.
Amekupa nani hizo?
Hizi nimekaa na wachezaji wamesema hawana ambacho wanaona cha ajabu au kipya. Sawa. Kwanza ni wazoefu na hakuna kitu kizuri ukimsajili mchezaji mkubwa. Hakuangushi. Hakuangushi. Na hii milioni 5 ya mama upande wengine tutamtia hasara. Bao zitakuwa nyingi.
Zitakuwa kwa nyingi.
Bao zitakuwa nyingi. Kwa hiyo sasa tumwambie mama hakae kwenye TV ili asipigwe. Sababu kuna bao za katoo na bao zenyewe. Upande wa pili wenzetu hawa. Kipa akachukua mpira akampa ili apate hela. Unajua wale. Akatoa milioni hizi apate ana hasara hapo. Ila huku Simba huku goli za halali, mpira mkubwa, na hujai kwenda uwanjani mechi ya Simba eti dakika 80 ukatoka uwanjani. Haiwezekani. Unakaa mwisho wa mchezo na unaangalia player wanafanya mazoezi. Ndio raha ya Simba. Na sisi Simba wala haturingi. Wala haturingi. Klabu bingwa kubeba watu 4 5 kawaida yetu. Nashukuru Mungu sana. Mwenyezi Mungu mjalie moyo wetu asitukimbie. Mo baba. Mo baba. Mnyama. Mnyama. Mnyama.
Tuendelee tukale Kigoma Isa. Tuendelee kwenye Kigoma.
Italiwa bana Simba ndio raha sana. Simba kubwa sana.
Tuendelee na Kigoma kaka.
Na wala.
Tuendelee na Kigoma.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.